Mnamjua rais wa Tanzania?
Yes.
Anaitwa rais wa wapi?
Wa Tanzania.
Rais ni kitu kilichoko ndani. Tunaenda sawa?
Amen.
Ila Tanzania ni eneo. Kwa hiyo pasipo Tanzania hakuna rais.
Yes.
Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize. Rais wa Tanzania akienda Kenya haijamfanya asiwe rais. Bado ni rais, ila yuko nje ya sehemu anayotawala. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda Kenya pamoja na urais alionao ndani, itabidi awe chini ya rais wa Kenya.
Oh yes.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Ngoja tuseme hivi. Wewe ni baba, si ndio? Una familia. Tunaenda sawa? Una watoto, si ndio? Ukienda kwenye nyumba nyingine haikufanyi wewe kutokuwa baba. Ila umeenda kwenye nyumba ambayo kuna baba mwingine ndio mmiliki.
Oh yes.
Kwa hiyo wewe inabidi uwe chini ya yule baba. Na yeye anakumiliki. Ila wewe sio kwamba ubaba ndani yako haupo, upo. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wewe ni mfalme. Ufalme uko ndani yako. Tunaenda sawa?
Amen.
Ukienda mahali ambapo hapana utawala wako, maana yake anayetawala hilo eneo atakutawala na wewe. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Rais wa Tanzania nimesema ni rais, ila akienda Kenya sio kwamba hawi rais, anaendelea kuwa rais, ila hana mamlaka kwa sababu yuko chini ya utawala mwingine. Kwa hiyo anayetawala muda huo ndio atamtawala mpaka yeye.